Na mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN leo, ikiwa ni saa 12:30 saa za Afrika Mashariki ya jioni, siku hii ya Jumatano ya jioni ya tarehe 19 mwezi wa Juni mwaka 2017. Karibu kwenye taarifa zetu. Mimi naitwa Ali Manzu.
Mtazamaji, natumai umekuwa na siku njema. Karibu sana kwa taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Mary Kilobi. Tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku ya leo.
Kenya imekumbwa na msururu wa migomo katika sekta muhimu za jamii. Baada ya walimu wa shule za upili kuanza mgomo wao hapo juzi, wahudumu wapatao 4,000 kutoka hospitali kuu ya Kenyatta nao pia walianza mgomo wao mapema hii leo. Mgomo huo ni wa kudai nyongeza ya mishahara na marupurupu yao. Hata hivyo, serikali kupitia waziri wa wafanyikazi Kazungu Kambi amesema serikali inakusanya rasilimali zake huku ikiendelea na majadiliano na wakuu wa miungano ya wafanyikazi. Viongozi wakuu wa usalama kaunti ya Mombasa wameweka mikakati ya kukabiliana na tatizo la biashara ya madawa ya kulevya. Wakizungumza kwenye mkutano na washikadau kaunti ya Mombasa, viongozi hao waliwapa changamoto maafisa wa polisi kukaza kamba zaidi katika makabiliano yao na watumizi na wauzaji wa mihadarati. Aidha, kamanda mpya wa polisi kaunti ya Mombasa Njoroge Mbugua amewataka askari polisi kuwanasa mibabe wanaojulikana katika biashara ya dawa za kulevya na kufunguliwa mashtaka. Jamii ya muungano wa watu wenye ulemavu wa ngozi humu nchini leo uliandaa maandamano ya amani wakilalamikia utepetevu wa polisi katika kupambana na wahalifu wanaowalenga watu wenye kasoro za ngozi. Wanachama hao walikusanyika nje ya afisi za waziri wa usalama ambapo pia walipeana malalamiko yao wakitaka polisi kuchukua hatua dhidi ya washukiwa hao, hasa baada ya taarifa hiyo kuangaziwa vyema kwenye makala maalum katika taarifa za KTN leo. Mwili wa bwana mmoja aliyefariki zaidi ya miaka 8 iliyopita bado haujazikwa. Mwili wa marehemu kwa jina la Peter Ndegwa umesaliwa kuhifadhiwa kwa muda mrefu kwa sababu ya mzozo wa shamba katika familia yake. Marehemu alifariki akiwa na umri wa miaka 80. Na michezoni, safari ya riadha ya Moscow huko Urusi itaanza hapo kesho, huku wanariadha zaidi ya 600 wakitarajiwa katika kijasho hicho kitakachong'oa nanga hapo kesho katika uwanja wa Kasarani. Dosari tu ni kujiondoa kwa bingwa wa dunia katika mbio za mita 800 David Rudisha kutokana na jeraha.
Misako ya kupigana na vileo haramu imefanyika kwa kasi katika wiki hii. Si siri, madhara ya pombe haramu humu nchini yamenakiliwa kwa muda mrefu. Watu wangapi wamepoteza macho baada ya kunywa vileo haramu?
Eneo la kati, mtazamaji, nyumba ngapi zimevunjika? Kisa na maana, wanawake ambao wanaodai waume kuta kuchwa kucha pia hukesha kwenye maeneo ya vileo. Lakini vita dhidi ya pombe haramu vilipata pigo hasa wiki iliyopita pale serikali kuwekea ushuru bia ya kima cha chini aina ya keg. Bia hii iliwafaa walalahoi ambao mifuko yao ni taabani.
Na tatizo na athari ya pombe haramu ndio leo tunachambua kuanzia sasa hapa KTN leo.
Rose Wanjiku anafichua kazi anayoendeleza kwake wakati wanasheria hawako karibu. Yeye ni mmojawapo ya wapikaji chang'aa 30 katika jimbo la Nyeri ambao siku zao 40 zilifika kuanzia juzi, na kinywaji alichotengeneza kikamwagwa kama maji machafu yasiyokuwa na kazi. Lakini Wanjiku na wenzake katika jimbo la Nyeri sio wa kwanza kujipata na hasara hii. Mnamo Jumamosi, wakazi wa Shauri Yako mjini Meru walitazama huku kinywaji kinachowaletea faida kikimwagwa na matumaini yao yakiishia hapo, huku maafisa wa usalama wakisisitiza kuwa unywaji wa pombe haramu utamalizwa katika operesheni zinazoendelea.
Tumekuta saa hizi asubuhi kuna watu wanalewalewa badala ya kwenda kufanya kazi.
Hiyo serikali imekataa.
Lakini hata pombe hizi zinapomwagwa, wengi wamekiri kuwa pombe hii ni afueni kwa mapato yao madogo.
Nzuri imepitishwa na Kenya.
Hapa Wanjiku anabubujikwa na machozi akieleza kuwa japo ni mara yake ya pili sasa kukamatwa na maafisa wa usalama, hajakuwa na njia nyingine ya kukimu familia yake.
Kuna watoto watatu na wako shule, mmoja ako sekondari,
Na mdogo.
Mdogo ako nursery.
Kilio cha Wanjiku kinaonekana kuwa cha kweli, hasa kulingana na wanywaji wa pombe haramu ambao wanaonekana kuwa mashabiki wakubwa wa Wagema kama Wanjiku.
Mwenyewe poa, mwenyewe ndio joke yetu poa.
Aidha, kufuatia kuongezwa ushuru kwa pombe za bei ya chini kama keg, visa vya watu kulewa kupindukia na kujisahau namna hii huenda vikaongezeka.
We are hustlers. People, most of these guys are hustlers.
Pombe haramu pia imehusishwa na matatizo ya jamii ambayo hasa katika maeneo ya kati imesababisha kina mama kuchukua hatua mikononi mwao. Kwa upande mmoja, wanawake wakilalamika kuwa waume wao wanakosa kuwajibika. Kufikia leo, lita 4,000 za chang'aa zilimwagwa katika jimbo la Nyeri, lakini hii ni tone tu ikilinganishwa na madebe ya pombe haramu yanayomwagwa kila uchao katika pembe mbalimbali za nchi, kutoka Kawangware hadi Meru, Eldoret na Nyeri. Na japo serikali imeongeza ushuru kwa pombe za bei nafuu katika juhudi za kupiga vita unywaji pombe kwa wingi, kuna wengine wanamoni kuwa hatua hiyo haitabadilisha mawazo ya wanywaji.
Hawakunywangi ati juu haiko na tax ama iko na tax, wanakunywa because they want to drink.
Sasa swali ni je, suluhu ni nini?
Safanywa kama ni kazi, kuwe na kazi, watu wanakuwa busy.
Ni kutafuta nini kazi nyingine ambayo inaweza ikafanywa ili kuzimba ile opportunity ya wale ambao wanafikiria mambo ya kutengeneza ile pombe.
Na huku Kenya kwa jumla ikijaribu kugundua njia ya kufutilia mbali pombe haramu, Wanjiku huenda akapata miaka 2 mingine gerezani kwa kupika pombe haramu. Lakini akimaliza kifungo chake, njia yake mbadala ya kukimu familia yake itakuwa ipi? Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na tukisalia na mada hiyo, tangazo la waziri wa fedha Henry Rotich la kurejelea kutoza ushuru bia ya Senator Keg liliwakera wengi, hasa wale ambao mfuko wao una matatizo. Kuondolewa kwa ushuru kwa bia ya Keg ilikuwa